Karibu Truth Online TV. Kama ni mara yako ya kwanza kufungua chaneli yetu, subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni. Asante. Katika mada tulizonazo katika afya ya mama na mtoto, leo tunazungumzia kuhusu uwezekano au ni jinsi gani unaweza kupata mimba ya mapacha. Imekuwa ni kwa wazazi wengi wa kiume na wa kike kwa sasa, wanapokuwa katika mahusiano wanakuwa na tamaa au shauku ya kupata mimba ya watoto wawili au mimba ya mapacha. Uwezekano wa kupata mimba ya mapacha kati ya wazazi hawa upo, ingawa tu kama kutakuwa mambo yafuatayo ambayo yamezingatiwa katika mahusiano ya watu wawili. Jambo la kwanza ni kuwa na historia ya uzao wa mapacha katika familia. Takwimu zinaonyesha kuwa familia zenye mapacha hasa wasiofanana wana uwezekano mkubwa wa kuwa na uwezo wenye uzao au uwezo wa kupata mapacha tena. Hii inatokea kwa pande zote mbili, inaweza kuwa kwa mwanaume au kwa mwanamke. Kama uko katika historia ya familia iliyowahi kuwa na mapacha, basi mapacha huweza kutokea. Hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ni kuzaa ukiwa na umri mkubwa. Wanasayansi wamegundua kuwa wakina mama wengi wanaoshika ujauzito wakiwa na umri wa miaka 35 au zaidi huwa na uwezekano mkubwa wa kupata mapacha au kubeba mimba iliyo na mapacha. Umri unapokuwa umeenda zaidi ya miaka 30, hii inasababisha homoni kuwa na utofauti na yule mwenye umri mdogo. Mwenye umri mdogo homoni zake zinakuwa katika mpangilio, lakini mtu unapokuwa na zaidi ya miaka 35, maana yake homoni zako zinazohusiana na uzazi kwa kipindi hicho hukosa mpangilio na huweza kusababisha kuleta au kufanyika kwa uchavushaji wa mayai mawili. Jambo la tatu ni matumizi ya vidonge vya uzazi wa mpango. Vidonge vya uzazi wa mpango huchanganya mfumo wa kawaida wa homoni, hivyo pale tu mwanamke anapoacha kutumia vidonge hivi, mwili wake unakuwa bado upo kwenye taratibu za kurudi katika hali ya kawaida na hivyo kuwa na uwezekano wa kutoa yai zaidi ya moja. Anaweza akatoa mayai mawili katika mzunguko mmoja. Hiyo nayo ni moja kati ya vitu ambavyo vinasababisha au vinaweza kukufanya wewe mwanamke ukabeba mimba ya mapacha au ukawa na uzao wa mapacha katika familia yako. Jambo la nne, kutumia dawa za uzazi au kupandikiziwa kiini tete. Hivi ni vitu viwili, kutumia dawa ya uzazi au kupandikiziwa kiini tete. Takwimu zinaonyesha kuwa dawa za uzazi huongeza uwezekano wa kupata mapacha kwa 25% kwa kuongeza idadi ya mayai yanayotengenezwa, na pia wakati wa kupandikizwa madaktari Kupandikiza kiini tete zaidi ya kimoja ili kuongeza uwezekano pale ikitokea moja likashindwa kufanya kazi, na hivyo kuongeza uwezekano wa mapacha. Kwa hiyo hiyo ni moja kati ya vitu pia vinavyoweza kukusababishia wewe mama ukaweza kubeba mimba ya mapacha. Kuwa pacha. Namba 5, kuwa pacha. Kuwa pacha pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukupelekea wewe pia ukapata watoto mapacha. Wakina mama waliozaliwa kama pacha wana uwezekano mkubwa wa kupata mapacha, tofauti na wakina mama ambao wajazaliwa wakiwa pacha. Sababu nyingine ni kama kuwa mnene sana, mwenye BMI zaidi ya 30 au kuwa mrefu sana, na pia kuwa na asili ya Uafrika. Hivi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe kuwa pacha au kupata mtoto mwenye au kubeba mimba ya watoto wawili au watoto pacha. Hivyo ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza kukufanya wewe ukapata mapacha. Hivyo vitu sita nilivyokueleza hapo. Lakini je, watu pia kujiuliza dalili za mimba kuwa pacha ni ipi, au mimba ya mapacha inakuwaje? Dalili ya mimba zilizo na pacha hazina tofauti sana na dalili za mimba za kawaida. Tofauti yao huwa ni ndogo sana kutokana na mazingira anayoishi mwanadamu, lakini na pia ni watu wachache ambao hugundua kuwa hizi ni dalili za mimba pacha kutokana na uzoefu wa kubeba mimba. Kutapika au kuona kichefuchefu asubuhi ni jambo la kawaida na ni jambo la kawaida katika mimba yoyote, lakini katika mimba pacha huzidi zaidi na hupelekea mtu kuona dalili zimekuwa tofauti kabisa na mimba ya kawaida. Kuchoka mara kwa mara, hii inakuwa na uchovu zaidi ya ule wa kawaida ambayo inaweza kuwa unachoka kidogo, lakini hii huwa na uchovu mkubwa kutokana na kwamba unakuwa umebeba viumbe viwili ndani. Na kuanzia wiki 16 mama ambaye aliwahi kuwa na mimba na miaka ya nyuma ataona watoto wanacheza mara nyingi zaidi kuliko kawaida. Kwa hiyo kitendo cha watoto kucheza mara nyingi zaidi kuliko kawaida, hili ni jambo pia ambalo linaonesha kwamba umebeba mapacha, lakini pia tu ni kutokana na uzoefu wa mtu. Kuongezeka uzito. Kuongezeka uzito nao ni moja kati ya kuona hii mimba ni mapacha au la. Basi takwimu zetu zinaonyesha kwamba tumbo kuongezeka ukubwa kuliko umri wa mimba ni sababu pia inayoonyesha kuwa hii ni mimba ya mapacha. Kwa unapoona tumbo limekuwa kubwa zaidi, moja kwa moja inaonyesha kwamba hii mimba ni ya mapacha, na unaweza kwenda kufanya vipimo vingine zaidi kama ultrasound. Ultrasound ni moja kati ya vitu pia vinavyoonyesha hii ni mimba ya mapacha, kama tu ulikuwa na wasiwasi yoyote ya kwamba hii ni mimba ya mapacha, na kama uliona dalili hizo nilizokuambia hapo awali. Basi utaendelea kufata chaneli yetu ili kuendelea kupata mambo mengine yanayohusiana na afya, na kama hujasubscribe Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kikengele hapo pembeni, na utakuwa umejiunga moja kwa moja na kupata taarifa zetu kila pindi tu zinapowekwa katika chaneli yetu pendwa Truth Online TV. Asante.